Tandika. Mimi ni diwani ambaye natokea kata ya Tandika, na kata hii katika uwasilishaji wangu utaona imejikita zaidi huko, kwa sababu ndio naingia kwenye vikao vya maendeleo ya kata, na huko ndiko ninakopokea changamoto kupitia wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, kwani wao ndio wajumbe wa mojawapo kwenye vikao vyetu vya maendeleo ya kata. Na tulikuwa na changamoto kubwa ndani ya kata ya Tandika, hatuna zahanati. Nikaibeba hiyo changamoto nikaja nayo kwenye halmashauri yetu, nikaisemea, lakini ikaonekana kwa nini hatupewi fedha za kujenga kwa sababu hatuna maeneo. Nikachukua jukumu la makusudi kuzunguka mwenyewe Tandika yote, na nikagundua nyuma ya nyumba yetu yako maeneo ya wazi. Nikaja kuijenga hoja hiyo kwa mkurugenzi, bado mkurugenzi aliniambia haturuhusiwi maeneo ya wazi kujenga. Lakini kampa mifano kwamba kuna kata moja mlikuwa mmeomba kibali na mlijenga ukumbi tu, itakuwa hii huduma ya afya ambayo sera Chama cha Mapinduzi inasema kila kata iwe na zahanati. Mwishowe mkurugenzi alikubali ombi langu na akaomba kibali, na baada hapo tukaanza kuomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kipindi hicho mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii 2018. Kakaangu diwani ambaye yuko hapa Mkenga akaniomba kwa kuwa mimi ni mwenyekiti niingize na kata Mibulani na yenyewe haina zahanati. Kwa hiyo nilikuwa nikizipambania kata zote hizi mbili na yeye akiwa nyuma yangu, zikawa zikitolewa fedha kwa kata zote hizi mbili, na hivi mpaka hapa ninavyowasilisha uwasilishaji wangu, napenda kukuambia mwenyekiti kwamba hizi kata zote mbili zahanati zake zimekamilika na zimeanza kutoa huduma, na huduma hii kwa kata ya Tandika imeanza takriban mwezi wa pili mwaka huu, na ina wodi ya wazazi, ina OPD na imetumia gharama milioni 237,650. Tuko hapa kata ya Tandika, tumetembelea zahanati yetu ya kata ya Tandika ambayo nimeshaisemea kwenye utekelezaji wangu wa kazi kwamba hii zahanati nina historia nayo. Muda mrefu sana Tandika imekosa zahanati ya kata, lakini kwa bidii zangu nilizunguka kata nzima nikayagundua maeneo haya kwa jina yanaitwa Kiembe Umbea. Nikatoka hapa nikaenda kuijenga hoja, hatimaye eneo hili tukapata kibali, eneo ni la wazi, tukapata kibali, tukaanza kujenga OPD kama hivyo ambavyo mmeshaiangalia waandishi, lakini na tumejenga na wodi ya wazazi, na nimeshaisemea kwamba zahanati hii imekamilika na imeshaanza kufanya kazi. Wananchi wa kata hii wa Tandika wamepata faraja kubwa kwa kuona sasa huduma yao ya afya inapatikana karibu na maeneo wanayoishi. Hizi zote ni juhudi kubwa za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.